Hongera sana.
Asante sana.
Ulikuwa unawishi siku moja utakuja kupata tuzo kama hii?
Na sio hii tu peke yake. Mimi na envision tuzo nyingi sana kwenye vision board yangu pale chumbani. Kwa hiyo yes, nilikuwa ninatamani siku moja nije niweze kushinda tuzo kubwa kama hii hapa Tanzania, lakini nishinde nyingi zaidi huko mbeleni. Sijui unanielewa? Kwa hiyo the fact kwamba tu mwaka huu ndo umekuwa mwaka wa kwanza mimi kuwa nominated kwenye tuzo mbili tofauti. Ya kwanza zilikuwa zile Wizard Awards, nilikuwa nominated kama outstanding actress, na hii hapa Tanzania Film. Hii ni bodi ya filamu ujue ni kubwa sana. Alafu nimeshinda, kwa hiyo I am very, very, very much excited. Nimefurahi sana.
Okay, tumeona kwenye tamthilia ya Lolita, ni tamthilia ambayo nzuri, hata mwenyewe naifuatilia. Ni tamthilia ambayo wewe ni kama main character kwenye tamthilia, unafanya vizuri.
Yes. Yes.
Bodi ya filamu wamekupa kwa sababu ya ile tamthilia.
Wamenipa kwa sababu ya ile tamthilia, watu walikuwa wanapiga kura. Jamani, mimi nimesumbua sana watu inbox. To the fact actually my dad himself, baba yangu na mama yangu wamekuwa wakitumia hadi marafiki zao, wastaafu wenzao, majirani na nini. Nimeenda hadi kwenye maharusi mimi nimeomba kura kwa watu. Kwa hiyo hii tuzo nimeshinda kwa sababu Watanzania kwanza kabisa wanaona kazi yangu. Wanaona kwenye Lolita mimi sijapewa tu kwa sababu ni Lolita, nimeperform mule. Nimeperform vizuri sana. That's why it was easy kuwaomba watu wanipigie kura na wakanipigia kura na wakaniwezesha mimi kufanyaje? Kushinda. So hii sijapewa, I earned it. Yes.
Hii imekuwa dedication kwa nani?
Hii tuzo naomba ni dedicate kwanza kabisa kwa baba yangu mzazi, Mr. Dickson Sylvester Mazanda, kwa sababu nakumbuka my dad hakutaka kabisa mimi kujihusisha na mambo ya kuigiza sijui nini, kwa sababu ana this perception ya tasnia. Kwa hiyo alikuwa hataki kabisa mimi kuigiza hata kidogo, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwenye vikundi kwa kuibia, kwa Rose Ndauka naenda naibia mama hivyo hivyo, na siku nyingine namdanganya naenda kwenye tuition sijui nini nini, kumbe nimeenda kuigiza. Mwisho wa siku I had to tell mama the truth, lakini mama alivyokuwa anajua mziki wa baba akasema, sikiliza, ukibambwa simo, but make sure you're careful. Sasa nikaigiza, nikaendelea hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku baba amekuja tu kunishtukia vu, ananiona DSTV. Mwanae, he, Angel Mazanda tena DSTV. Akanipigia simu, nakuona hapa DSTV. Lakini katika tone fulani hivi ya kwamba wewe ndo umeamua. Nikamwambia yes baba, ndo hivyo. Trust me, I have a big dream kwenye hii career. Utakuja kunielewa baadaye. Sijui unanielewa. Then akaanza kunifuatilia, akaanza kunifuatilia kazi zangu, akaanza kunini nini, ha comment as much. Nakumbuka kakaangu alioa tarehe 2 Disemba, nilifika akaniambia hakikisha ukishika hiyo mic unaomba kura.
Na pia ni msanii gani ambaye alikuinspire zaidi kwa upande wa kike?
Kwanza kabisa naweza nikasema ni Rose Ndauka kwa sababu ndo the first woman ambaye ameniingiza kwenye tasnia. Alikuwa anani-inspire dadangu yule, nimefanya naye kazi nyingi, ameni train sana, amenifundisha sana, sio tu kuhusu kuigiza, kuhusu maisha in life. So she has inspired me a lot. Lakini pia sitotenda haki kama nisipomtaja Mariam Ismail. Mariam Ismail ni dadangu mwingine ambaye ni mtu poa sana na amefanya role kubwa sana kwenye career yangu. Mimi ni Lolita kwa sababu yake. Lakini pia ananiguide, ananiambia Angel, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa be hivi, be hivi. So those two women, they are my best.
Na pia kwenye Lolita ni kipande gani ambacho kwa kweli kilikuwa kigumu ku act?
Mi mpaka imekuwa best actress. Nadhani kunakuwa kuna kipande kigumu kweli cha mimi kuigiza? Hapana. Sasa hivi I thank God kwamba kama nina nilu ni vichache sana, lakini napenda nikikaa mbele ya kamera, yani nakuwa comfortable kwa sababu nakuwa tayari nishamvaa yule character, so na flow tu.
Na tumeona madada wa mjini
Yeah?
Swali kidogo. Hapo hapo kwanza binafsi nikupe hongera. Of course akina dada ni wachache sana katika sanaa yetu. Haimaanishi wachache kiivo, lakini hata waliopo inaonekana dhahiri kabisa wanashinda kudeliver kile ambacho watu wa Tanzania wanakihitaji. Una meseji gani kwa mabinti wenye umri? By the way, you still young. Na una meseji gani kwa mabinti wenye umri kama wako?
Unajua, kwanza kabisa penda kitu unachokifanya. Ukishapenda kitu ambacho unakifanya, utakifanya kwa uweledi zaidi. Sijui unanielewa. Lakini ukiingia kwenye tasnia just because unataka kujulikana tu na kuna niliu, utakuwa tu unafanya, lakini si unajua, yani it's not something that you love. Hakiko kwenye passion au kwenye damu, naweza nikasema. Kwa hiyo unaweza usikifanye kwa uweledi. Kwa hiyo kazi yoyote, hata kama sio kuigiza, hata kama sio sanaa, chochote unachokifanya, mimi ningeshauri anza kukipenda hicho kitu, kipende sana, alafu penda kukua. Mimi sipendi kuwa the same kwenye tasnia yangu, napenda kubadilika. Kwa hata kuna story nyingine mimi naweza nikamwambia asante sana kwa kunifikiria, umenifikiria kwenye hii cast, lakini mimi naomba achukue mtu mwingine kwa sababu mimi hii role nimeshaicheza. Sijui unanielewa. Napenda kuexplore as many different characters as I can. Niigize leo tajiri, kesho nimeigiza mwizi, kesho kutwa nimeigiza kijijini. Yani niweze ku embody many different characters. Kwa sababu napenda sanaa. Na mimi yani that's the only thing naweza nikamwambia, penda sanaa yako, penda kazi yako. Yes, ukishaipenda utaifanya kwa bidii, hutotaka kuifanya kimchezo mchezo, hutataka kuchukuliwa poa. That's all.
Hapo hapo umesema miongoni mwa watu ambao hawakuamini katika kitu unachokifanya the first was your dad, by the way. Do you think hakuwa sahihi?
No. No, baba yangu alikuwa sahihi yeye kama mzazi. Yeye kama mzazi alikuwa, unajua kuna this perception ambayo wazazi wetu wanayo, ukisikia kwamba nataka kuingia kwenye movie, nataka kuingia kwenye mziki, unaelewa? Kwa hiyo yeye, mimi ni babangu yule ambaye ni he's a very intellectual man. Hapendi, yani hapendi ujinga ujinga. Alafu sio tu babangu, kuna huyo kakaangu mwingine, kakaangu wa kwanza kabisa pia alikuwa hapendi. Kuna siku aliniambia nitakukata miguu nikija kusikia. Sio, unanielewa? Kakaangu anaitwa George. My very namuitaga babangu wa pili kwa sababu pia alikuwa kama baba, baba ambapo hawezi kukutandika, yeye anakutandika ikibidi. Lakini sasa hii na walikuwa sahihi kwa sababu walikuwa wananilinda na wanataka kuniprotect maybe nisiharibikiwe na nini. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa napenda sana kuigiza, ilibidi niwasikilize kwa nini wananikataza. Okay, this is the reason. So how am I supposed to carry myself when I'm out there? Nifanye nini na nisifanye kitu gani? Sijui unanielewa. Na sasa hivi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ni watu wawili ambao walikuwa hawataki kusikia, baba yangu na kaka yangu George, sasa hivi wananipenda zaidi, wananisupport. Kama kaka yangu alinitumia text WhatsApp akaambia, mdogo wangu, haya mimi nishapiga kura huko mia na ngapi huko, nishaambia wafanyakazi wenzangu sijui nini. Kwa hiyo yani I feel good, I feel proud kwamba hao walikuwa wanakataa, but right now wanakubali na wananisupport. That means kuna kitu kizuri ambacho nakifanya. Yes.
Pia kwenye career yako ya filamu unatamani kudate na mwanaume ambaye unafanya naye kazi moja?
Kwenye career yangu ya filamu natamani kudate na mwanaume ambaye tunafanya naye kazi moja. Naomba nifute jasho kidogo.
Mahusiano pana shida, sio?
Hapana, kwenye mahusiano hapana shida, ni kwa sababu nimesweat tu. Lakini kuhusu mwanaume ambaye nafanya naye career moja, maybe ni kwa sababu sasa hivi sijapata au sijaona mwanaume ambaye yuko kwenye tasnia ambaye ningependa ku Oh no, natamani yupo. Nilisahau jamani, crush, naomba nisamee, Michael B. Jordan. Jamani, oh, yupo, natengua kauli. Yupo Michael B. Jordan.
Ushakuwa na mawasiliano kidogo na Michael B. Jordan?
Namtumiaga DMs.
DM zako na zake.
Zake. Simu nimeacha ndani, si unaona hapa sina simu. No, sio simu yangu ile. No, of course namtumia
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Michael B. Jordan?
Michael B. Jordan. Niseme uongo. Mara ya kwanza kabisa namnotice Michael B. Jordan ilikuwa ni kwenye ile movie ya Black Panther.
He was looking fine as hell. Oh my God. Yani alikuwa ni mzuri. Nikasema huyu kaka ni mzuri jamani. So nikaanza kumfuatilia kazi zake, kazi ambazo ameanza kufanya tangia alipokuwa mdogo mpaka hiyo Black Panther ilipofika, na sasa hivi namfuatilia sana. Nimekuja kugundua kwamba ni producer mzuri sana. He's not just an actor, ni producer pia. The way anavyofanya kazi zake, the way anavyoishi na wafanyakazi wenzie, kama alivyokuwa ana produce hii movie ya Creed, the way anavyo maintain ile set yake. Yani he's someone ambaye sio tu namcrush kama kumcrush, lakini najifunza pia kutoka kwake. Na natamani, yani naombea sana kwa Mwenyezi Mungu siku atujalie uhai na uzima, siku nije kukutana naye, hata kama asipokuwa boyfriend wangu, basi hata tufanye project.
Okay, hapa Tanzania ni mwanaume gani ambaye anakuvutia zaidi?
Hapa Tanzania ni mwanaume gani ambaye ananivutia zaidi? Eh?
Pia anakuvutia pia ni gentleman.
Yaani kunivutia kimapenzi? Eh?
Yote.
Kunivutia
Ukiwekewa Diamond na Alikiba, ni nani ambaye anakuvutia zaidi?
nikiwe hayo maswali unajua nilikuwa kwa nini lakini mnapenda kuuliza maswali? Diamond na Alikiba wote wananivutia.
Ukiambiwa uchague mmoja.
Siwezi kuchagua sasa itakuwaje?
Chague mmoja, lazima uchague mmoja.
Kama ni kuchagua mmoja, unajua mi ni mnyama. Kwa hiyo nitamchagua Alikiba. Lakini jamani Diamond.
Okay, cha mwisho kabisa ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu, mimi Angel Dickson Mazanda napenda kwanza kusema ninawapenda sana mpaka nimepitiliza. Cha pili, nawashukuru. Nawashukuru sana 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 kwa sababu tukiongea reality, nyinyi ni watu ambao mnaangalia kazi zangu, mnanifuatilia, kiukweli mnanipa motisha ya kufanya kazi bidii na kwa uweledi zaidi. So thank you very much and I promise you sitawaangusha. I promise you Oscars tutachukua pia. Asanteni.